Julius Kisilu ni mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi ya Karuku, eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu. Julius hajaweza kuendeleza masomo yake kwa takriban miezi 5 sasa, kwani ana maumivu kwenye mguu wake wa kulia.
Tukampeleka mtoto, tukaenda tukakutana madaktari wa Kijabe. Walipoangalia mguu ya mtoto, wakatuambia katika picha aone nini fracture yote iko katika picha, lakini mguu unaonyesha ya kwamba cells zake zimekufa.
Maumivu ya Julius yanadaiwa kutokana na kichapo cha adhabu alichopewa na mwalimu mkuu mnamo Januari kwa madai ya kuchelewa shuleni.
Mtoto alienda shuleni akaambiwa, "Ulikuwa wapi jana?" Mtoto akasema alikuwa mgonjwa. Aliposema alikuwa mgonjwa, akaambiwa, "Kuja hapa, piga magoti," na akapigwa na miti kwenye mguu, chini ya mguu. Alipopigwa chini ya mguu ndio mguu kaleta shida.
Ni madai ambayo mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Karuku, Fred Ireri, anapinga vikali.
I did not broke the leg of this boy. In fact, this parent is being used by politicians just to malign my name and bring down the standard of this school.
Mwalimu Ireri anasema kuwa anashangazwa na hatua ya wazazi hao kuripoti kisa hicho kwake mnamo Mei, ilhali wanadai tukio hilo lilifanyika mwezi Januari. Ireri sasa anadai kuwa wazazi hao wanachochewa na baadhi ya wanasiasa ili kumchongea. Kwa upande mwingine, wazazi hao wanasema kuwa juhudi za kuripoti kuugua kwa mtoto huyo kwa mwalimu mkuu hazijawafaidi.
Aliponiambia kwamba niende penye nataka, nilishindwa vile nitafanya. Aniliambia niende, hata nikienda wapi sitamuweza, hata niende police station sitamuweza. Ndipo nikamuuliza, kwa sababu uko na pesa mingi. Akasema tu, wewe mzee unataka tu pesa zangu. Nikamwambia pesa zako sitaki. Na hata wakati alipokuja hapo wakati wa kwanza mwezi wa 5, aniliuliza, unataka nitibu mtoto ama nikupatie pesa? Nikamwambia sitaki pesa, nitibie mtoto.
Wazazi hao tayari wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Makutano, ila wanadai kuwa hakuna hatua iliyochukuliwa kufikia sasa. Inasemekana kuwa baadhi ya walimu katika shule hiyo, akiwemo mwalimu mkuu, wamekuwa wakiwapa wanafunzi adhabu ya kichapo licha ya kuwa ni kinyume cha sheria. Sasa masomo ya mvulana huyo yataendelea kusitishwa na hali hii kwa muda hadi pale mguu wake utakapopata nafuu, huku mvutano baina ya wazazi na mwalimu mkuu ukiendelea kushuhudiwa. Diana Kendi, QTV.